Amwaminie asipotee kwenye giza, asipotee kwenye ukahaba, asipotee kwenye bangi, asipotee kwenye pombe, asipotee kwenye uovu, asipotee kwenye magonjwa, asipotee kwenye ukahaba. Ukiona hayo yote unayafanya, haijalishi upo kanisani au haupo, jua bado hujaokolewa. Leo uokoke katika jina la Yesu. Nisikilize nikupe maana ya wokovu. Kuokoka sio kuimba kwaya, kuokoka sio kurukaruka sana. Nisikilize, kigezo, hautaingia mbinguni kwa sababu unaruka sana. Hautaingia mbinguni kwa sababu wewe ndio kwaya master kwenye kwaya yako. Kigezo cha kwenda mbinguni sio kuvaa sare kila wimbo. Kigezo cha kuingia mbinguni sio cha kurukaruka sana. Nisikilize mtu wa Mungu, nimekuja kutangaza habari njema, habari ya wokovu, ya kwamba wokovu sio kuingia kanisani. Unaweza ukaingia kanisani na mbingu ukaikosa. Watajikuta wengi wapo jehanamu kwa sababu wanahisi ya kwamba kumtumikia Mungu kwenda mbinguni ni kurukaruka sana, kupiga mastepu ya kuruka. Hiyo sio tiketi mpendwa. Nimekuja kutangaza tiketi ni moja tu. Tiketi ni utakatifu. Utakatifu ni kuziacha dhambi hadharani na za sirini, zile ambazo unafanya mume wako hakuoni, hizo ndizo ambazo zitakupeleka jehanamu mpendwa. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, usijitie moyo eti mimi ni mwimbaji sana, nategemewa kanisani. Acha kujitia moyo eti mimi ndo mtoaji sadaka sana pale kanisani kwetu. Usijitie moyo ya kuwa mimi natoaga zaka sana kanisani. Kama utakatifu haumo ndani yako, kama unafanya dhambi kwa siri, mbingu utaisikia kwenye taarifa ya habari, utaisikia kwenye masikio, lakini hautaingia. Sikia nikwambie, dini imekuja. Moja ya kitu ambacho kinaficha uovu mwingi ni watu kusema sisi ni wa dini fulani. Sikuja hapa kuhubiri dini, nimekuja hapa kutangaza wokovu, na huu wokovu unapatikana ndani ya Yesu. Sikia nikwambie, kuingia kwenye dini yako sio tiketi ya kuingia mbinguni. Kuingia kanisani bado hujafika mbinguni mpendwa, yaani bado upo njiani hapo, na kama Yesu akikukuta hapo hapo, fahamu utabaki unashangaa. Unakuja kwa mchungaji wako unashangaa hayupo, unaenda kwa ndugu yako mwingine ambaye alikuwa serious na Mungu unashangaa hayupo. Sikia nikwambie, hata nikupe tafsiri ya kuokoka. Wokovu ni nini? Wengi mko mahali hapa unasema nimeokoka, lakini kama huna kigezo hiki we bado. Wokovu, yani mtu aliyeokoka ni mtu mwenye uhakika, sio kwenda kanisani. Wokovu sio kufanya utumishi fulani, my friend. Hayo yote unaweza ukayafanya, lakini ukajikuta jehanamu ya moto. Unaweza ukayafanya hayo yote, lakini ukajikuta upo gizani. Wokovu ni kuwa na hakika ya kwamba Yesu akitokea hapa yani unakuwa na hakika ya kwamba Yesu akitokea sasa hivi au nikafa sasa hivi, ni moja kwa moja mbinguni.
sasa hivi,
Huyo moja, usiseme amen, nisikilize kwanza. Huyo ndiye mwenye kigezo cha kusema ameokoka. Kama tukikuuliza ukifa hapa, alafu naomba hivyo hivyo ulivyonyosha mikono, usishushe mikono, naomba piga hatua usogee mbele, piga hatua nisogelee hapa, nikuwekee mkono. Bila nimesema usimwangalie mtu, utasimama wewe mwenyewe na Mungu wako. Kama unahisi mimi niko salama, naomba usogee nyuma. Kama unahisi Yesu aki Yesu. Narudia mara ya mwisho.